بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya manzuma القواعد الفقهية الإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia katika ubeti wa 40. يقول الناظم رحمه الله: وكل حكم دائر مع علته وهي التي قد أوجبت لشرعته. الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. هنا قاعدة: الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. العلامة البسام رحمه الله katika kitabu chake Tawdih al-Ahkam akieleza hii qaida asema: هذه قاعدة جليلة, hii ni qaida tukufu mno, لأن أحكام الله تعالى تدور على حكم سامية وأسرار عالية تحقق المصالح وتدرأ المفاسد. أحكام alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala zazunguka katika hikma ya hali ya juu, na ndani yake kuna siri tukufu kubwa mno zinazohakiki maslahi ya wanadamu na kuwaondolea mafasid, mabaya siwapate. فمتى وجدت هذه الأسرار والحكم الربانية وجدت أحكام تناسبها. Wakati wote zinapopatikana hizi hikma, siri ambazo ziko katika ahkam ambazo Allah huziamrisha, basi hukumu itanasibiana na ile hikma ambayo Allah ameiweka pale ndani. Wayaduru alhukmu haythu yaduru al'illatu ithbatan wa nafyan, na hukmu ya lile jambo itakuwa yazunguka na ile illa. Tutatoa mifano ili ieleweke na ile hikma. Tuseme kwa mfano jambo fulani limehukumiwa hukumu fulani kwa sababu fulani, kwa hikma fulani, likatokea lingine jambo tofauti na lile, lakini ikawa hikma yake ni ile ile, pia litabeba hukumu ile ile. Kwa hivyo yazunguka pale pale na hukumu ile jambo, kuthibitisha au kukanusha. والحكمة التشريعية قد ينص عليها الشارع الحكيم. Na hikma ya Allah kuleta maamrisho fulani huenda wakati mwingine ikatajwa haswa kuwa hikma yake hili jambo ni kadha. Waqad yastanbituha alulama, na wakati mwingine huwa ni wanawavyuoni ndio wanaeleza hikma na illa lile jambo. وقد يكون للحكم الشرعي عدة أسرار وحكم, na huenda hukumu ya kisheria ikawa ndani yake kuna siri kadhaa na hikma kadhaa ndani yake. ويثبت الحكم بوجود واحدة, Na hukumu ikawa itathubutu kwa kupatikana moja katika ile hikma ya kuamrishwa kukatazwa lile jambo. وقليل من الأحكام لا يفهم العلماء لها حكمة بينة. Zipo katika ahkam chache ambazo wanawavyuoni hawajui hikma yake nini. Fayusammunaha al-ahkam at-ta'abbudiyya, na hukumu hizo zita al-ahkam at-ta'abbudiyya, sababu ni mja iwafanya kwa kumwabudu Mola wake, hajui sababu yake nini Allah amemwamrisha subhanahu wa ta'ala. Wa ahkamu Allah ta'ala تتمثل واضحة في قوله تعالى يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. تفضل. وقوله تعالى ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Tuje katika hizi aya mbili, يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. فكل ما أمر به الله سبحانه وتعالى فهو معروف شرعا وعقلا. Kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha basi ni katika mambo ya kheri, ni jambo jema kwa sheria na kwa akili timamu, fitra salima. Wa kullu ma naha anhu fahuwa munkarun shar'an wa aqlan, na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikataza basi ni kiovu kwa sheria na akili. Wa kullu ma abahahu fahuwa tayyibun wa kullu ma harramahu fahuwa khabith. Kila ambacho Allah amehalalisha ni tayyib, ni kizuri, na kila ambacho Allah ameharamisha ni khabith, ni kiovu. Wa hadhihi al-asrar wal-hikam da'iratun fi ahkam ash-shari'ati kulliha, usuliha wa furu'iha, ibadatiha wa muamalatiha. Hizi siri na hikma hizi zazunguka katika ahkam zote za kisheria, misingi na vitagaa, ibada na muamalat, zote zazunguka. Kwa hivyo hakuna hukumu yoyote ya kisheria isipokuwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka illa, hikma. Kuna zile ambazo nas ash-shari'u ala al-hikma. Kwa mfano Mtume sallam yakul Nabii sallam, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith, mkiwa watatu wasinongonezane watu wawili pasi na yule watatu. Limadha? Qala min ajli anna dhalika yuhzinuhu, fadhakara al-illa alayhi salatu wassalam, akataja illa kwa nini amekataza, kuwa sababu ya kukataza hilo litamhuzunisha mwenzake. Tayib, hadha qala idha kuntum fala yatanaja. Tuchukulie kwa mfano watu wawili wazungumza kwa lugha tofauti na yule mwenzake, yakhtalifun fi lugha, hawa wazungumza wawili lugha tofauti na huyu mmoja, wakazungumza kwa sauti, sauti murtafi, maut tanaji, sauti murtafi, lakini bilughatihim, wakazungumza kwa lugha yao. Hii haimtii huzuni huyu watatu. كيف قد يقول الإنسان إذا الرسول قال فلا يتناجى نحن رفعنا أصواتنا، لكن لا، illa bado iko pale kuwa hilo jambo la muhuzunisha yule watatu kwa kuwa haelewi ile lugha. Illa yazunguka. Ndio hii qaida, alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Nimeeleza hili kama utangulizi. Al-Allama Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ana maelezo mazuri katika kitabu chake Sharh Manzumat Usul al-Fiqh wa Qawa'idihi. يقول رحمة الله عليه هذه من القواعد المهمة المفيدة. Hii katika qawaid, misingi muhimu sana iliyo na faida, أن الحكم يدور مع علته وجودا وعدما، وحكم يزunguka na hikma yake na illa yake, kupatikana au kutopatikana ile illa. والأحكام الشرعية كلها معللة. أحكام za kisheria zote ndani yake kuna hikma, kuna illa, أي مبنية على معان وأوصاف مناسبة للحكم. قال ولكن العلة على قسمين. هي علة imegawanyika vigawanyo viwili. Illatin ma'lumatin lana, kuna illa ambayo sisi twajua, wa illatin ghairi ma'lumatin lana, na kuna wakati mwingine sisi hatujui hikma ya lile jambo, illa hatujui. وذلك لقصور أفهامنا عن الغايات الحميدة التي تثبت بها الأحكام الشرعية. Na hii haikuwa isipokuwa kwa sababu uchache wa ilmu yetu, uchache wa ufahamu wetu, lakini Allah hakuna jambo isipokuwa ndani yake ameliamrisha kwa hikma. والحكمة من أن الله تعالى جعل بعض الأحكام علتها معلومة وبعضها غير معلومة هي الابتلاء والامتحان في كون الإنسان عابدا لله أو عابدا لهواه. حكمة يا الله سبحانه وتعالى هو بعض الأحكام akawaeleza watu hikma yake na watu wakafahamu hikma yake, na nyingine ikawa haijulikani hikma yake nini. Ma balu al-haid taqdi as-sawm wala taqdi as-salah. Aisha aharuriya anti, yani katika khawarij. Qalat la, lakini as'al. Kwa hivyo ataka kujua nini illa, ma al-hikma fi dhalika. Aisha radhiyallahu anha تقول كان يصيبنا ذلك في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. الحكمة الله أعلم، lakini hivi ndivyo ilivyokuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo Allah peke yake ndiye anajua hikma yake nini, na hii ni ibtila, ijulikane nani anayefuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na nani ambaye afuata matamanio ya nafsi. Tara kathir min an-nas al-yawm ta'muruhu bi shay yaqul lak ma al-hikmatu fi dhalik. Wewe muamrisha kitu akwambia hikma yake nini? Yani bi maana usipojua hikma utofuata. Chukulia kuwa hujui hikma. Anta ta'budu Allah subhanahu wa ta'ala, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu wako uwe utatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه إذا كان عابدا لهواه ولم يعرف علة الحكم لم يستسلم. Siku zote anayeabudu matamanio ya nafsi ikawa hajui hikma ya jambo fulani, hawezi kujisalimisha na kuikubali, ataikataa. Na haya ni mambo ambayo tuyaona leo. وإذا كان عابدا لله استسلم لحكم الله سواء علم بالعلة أم لم يعلم. Lakini akiwa amwabudu Allah kikweli atafuata maamrisho yake hata kama hajui illa, hajui hikma yake nini, afuata. فأحكام الله كلها معللة, حكم za Allah zote ndani yake kuna illa na sababu. ثم إن العلة المعلومة تنقسم أيضا إلى قسمين. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kisha ile illa ambayo sisi tuijua pia imegawanyika vigawanyo viwili, illatin mansusa wa illatin mustanbata. Kuna illa ambayo ni mansusa, yani imetajwa katika nusus za Quran ama Sunna, na kuna illa ambayo ni mustanbata, maulama wameifahamu ile illa kulingana na vile walivyolisoma lile jambo. Fa amma al-illatu al-mansusatu fala shakka anna al-hukma yatba'uha wujudan wa 'adaman. Ama ile hikma ambayo imetajwa kwa nas, hatuna shaka kuwa hukumu yake yafuata lazima, kwa sababu imetajwa, ikipatikana au isipopatikana ile hukumu itapatikana pale, ile illa ipatikana au isipatikana. Tuseme ikipatikana hii illa hukumu yake itakuwa kadha, Ikikosekana hii illa hukumu yake itakuwa kadha. Hakadha yuhkam alayhi ikiwa ni mansus. Idha wujidat wujida alhukm, wa idha intafat intafa alhukm, bila khilaf baina alulama fima na'lam. Hakuna khilaf baina alulama. Sheikh Ibn Uthaymeen يقول فيما نعلم كما بهذا الحكم مبنيا على هذه العلة, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwekea hii sheria na maamrisho haya amehukumu kwa hukumu hii kwa kujengea illa hii, hikma hiyo. Wa idha intafa al-asas intafa al-far'u, na ikiwa ule msingi utakuwa umekosekana basi hata vitagaa pia vitakosekana. Mithalu dhalika, tuchukulie mfano ambao tushautaja, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, idha kuntum thalathatan fala yatanaja ithnan duna thalith min ajli anna dhalika yuhzinuhu. Hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. فإذا تناجى اثنان دون الثالث ولم يحزن الثالث تناجيهما مثلا فهل يحرم عليهما؟ Kwa mfano watu wawili wakanongonezana, lakini yule watatu akawa kwake ni sawa tu, hana huzuni, amewapa ruhusa. Je, tutawaharamishia hawa wawili katika hawa watatu kunongonezana? Jawabu la. Limadha? Wa idha lam yatanaja ithnan bal takallama biraf'i sautin lakin bilughatin la yafhamuha athalith wa na'lamu anna dhalika yuhzinuhu falhukmu thabit annahu haram. Upande wa pili wakazungumza watu wawili kwa lugha tofauti na yule mwenzao kwa sauti ya juu, na twajua kuwa yamuhuzunisha. Hapa tutasema hukumu yake nini? Haram. Wa huwa tahrim lianna al'illata mawjuda, kwa sababu illa ile ya kumtia huzuni yule watatu ipo hapa. Walhukmu yaduru ma'a illatihi. Fahimtum huna? طيب tuchukulie kwa mfano mwingine. Walau furidha anna rajulan baina yadayhi ibnani, mtu amesimama watoto wake wawili wa kiume wako chini. Wako wangapi hao? Watatu. Watoto wawili na yeye watatu, thalatha. Wa huwa yaktubu au yutali'u au ma shabaha dhalika. Yule baba ni msomi, chukua kitabu yasoma, ama yuandika, ama yafanya bahth ama kadha. Fatanaja al-ibnani, wale wawili wakanongonezana ili kutomsumbua nani? Yule baba yusoma. Fa inna dhalika la yuhzinuhu bal rubbama yufrihuhu, hili jambo halimuhuzunishi bali litamfurahisha kuwa hawa watoto wangu hawataki kufanya nini? Kunisumbua, ndio maana sauti zao ziweka chini. Lianna hadha min kamali al-adab an yatanajaya fi al-kalam min ajli an la yushawisha alayhi, fatakunu al-munajatu huna jaizatan min ajli anna al-illa muntafiya. Kwa sababu ile illa haipo hapa, itakuwa kunongonezana katika hali kama hii ni jaiz. Mnafahamu tunazungumza nini? Fahimtum ya ikhwan? وأما العلة غير المنصوصة هذه نتكلم حولها إن شاء الله تعالى إذا التقينا في الدرس المقبل بإذن الله تعالى. تزومزي العلة غير المنصوصة كما لبتجي الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه. نأخذ إن شاء الله تعالى في الدرس المقبل إذا أحيانا الله، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.